At least wacha niachilie ka audio before New Year. Watu wabambike kiasi kwa clubs na nini. Alafu video nitaachilia January.
Ngoma inaitwaje labda?
Ngoma yenyewe inaitwa Dancehall. And mafans walisema, "Buda, hujatupeleka club for a while, so itakuwaje?" Nikasema wacha niachilie ka dancehall tune moja.
Speaking of mafans Wyre, I think ni kuhusu mziki, tuzungumze kidogo kuhusu mziki. There is this new wave of music inaitwa Gengetone.
Yeah.
Sijaona Wyre kwenye kolabo yoyote na msanii wa Gengetone.
Ama upepo huja kupata wewe?
Time ikifika.
I mean, and what do you think about the music itself? Is it just a wave? Manake kuna watu wanasema ni wave inapita, ni mziki iko hapa kukaa. What do you think?
I think it was needed. Unajua, to break monotony ya sound in any industry, you need a new wave.
It was needed, yeah? Mm. Mm-hmm.
And it's grown to be the biggest thing this year. Unajua nini?
Yes.
Na tulikuwa tuna need kusikia fresh sound from many new artists.
Mm-hmm.
So me, I think it's a positive thing for the industry. Na a lot of new artists wameanza kupata ma events za kufanya.
Yes.
In fact, this festive season, most of them don't have chapa hizi events sahi.
Mm-hmm. Hey, true.
So which is a very positive thing.
Uh-huh. Uh-huh.
And we need that in every industry. We always need that new sound. If anything, it keeps the old artists on toes, unajua?
Yes.
And juu pia mkisikia just the same music all through all year round, mafans wataboeka.
Mm. Mm.
Unaona? So I think it's a good thing na ni poa imeleta variety kwa industry.
Do you think it's here to stay? Manake, I mean, looking like mziki yako has been there for ages na iko tu, I mean, umesikia mpaka Ankali akikwambia a song from way back then is do you...
Chuki na nini eh.
It's hard to tell.
Mm-hmm.
Unajua genres are different.
Yes.
Reggae hutembea. Reggae hutembea sana.
Mm. True, true, true.
So huwezi jua, you never know. Kila genre iko na ina dynamics zake.
Mm-hmm.
Na pia ina depends on the fans. Mafans wakiamua bado wataendelea kusikiza for the next 3 years, hiyo ndio itakuwa the trend bado. Yeah, so it depends.
Ah.
Wyre, mbona kidogo wewe swali la kizushi tu.
Yeah.
Hatujasikiaga mastori zako kitaa, maumbea umbea na nini. Wewe unaishi vipi mwanangu? Hatujasikia kiki zako na nini?
Wewe kwani unataka kusikia hizo story?
Mbona tusikie kiki zako yani unaishi?
Unasikia vile ananiuliza? Kwa nini hatujasikia?
Okay, wacha nimseme anakuanga na segment hapa na ni ya kutafuta, I mean, ako na chama wanaitwa chama la
Ni kama lazima isikike.
Chama la wambea.
wambea.
Mi sikuwangi mtu wa kiki. Me, I just live my life.
Uh-huh.
If anything, I live a very private life. Unaona?
Mm.
Sipendi kuanika life yangu pale nini mtandao kila saa.
Because we've not seen you out there, eh.
Nakuanga very private person. And then it's not my thing, ati mbele ya kila single lazima usikie ati Wyre alikuwa amepunch sijui nani kwa club gani lini.
Sijui scandal gani, sijui nini amepatikana na nani.
Sijui ndio ngoma hit, it's just not my thing mazee. Wacha mziki ujiuze.
Hauoni kama Wyre kidogo mi wage naamini kitu kimoja kwamba hata kidogo kama labda uwezo huenda ukakinzana na mimi ni kwamba kiki kwa namna moja au nyingine wage ina mboost msanii.
Ina depend on character ya msanii.
Unaelewa?
Mm.
Kuna career za wasanii wengine zimebuildiwa around on kiki, si ndio?
Based on that.
Wengine walijijenga kimziki initially. So mimi nikianza kufanya vitu kiki sasa, watu wanasema hii ni fake, hakuna kitu kaa hii mazee.
Tukisikia
What do you mean why did eh? So I mean kila mtu ana marketing strategy yake. It works for some artists, wengine it doesn't.
kweli kabisa. We Kiki X.
Yeah. It's just not my thing.
Hata kama nkali nikijaribu kukunyapia nikudake mahali, never ever stay kupata.
Ndakutafuta mbele the next album you drop. To hook up kitu moja.
Kabisa mwanangu. Bana.